Ndugu Waislamu, moja ya changamoto kubwa ambayo inaikabili taifa letu leo ni mmomonyoko wa maadili ambao tumeendelea kuona kujitokeza katika jamii yetu maeneo mbalimbali. Tunashukuru kwamba viongozi wa dini mmekuwa mstari wa mbele kwa kuiunga mkono serikali katika kudhibiti kuendelea kwa matukio haya. Taifa letu la Tanzania limejengwa kwa misingi imara kabisa na viongozi waliotangulia kuongoza taifa hili. Tunao wajibu wa kuendeleza ile misingi imara iliyowekwa na viongozi waliotangulia katika nchi hii. Ndugu wa Tanzania, hali hii inakwenda kutukumbusha kwamba tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunasimamia mila zetu, desturi zetu, utamaduni wetu katika kila jamii ili kujenga jamii iliyo bora zaidi. Hali hii itatukumbusha wajibu wetu wa kuwekeza katika elimu yenye malezi ya kimaadili kuanzia ngazi ya awali mpaka ngazi ya juu. Ndugu Waislamu wenzangu, naomba niwaambie kwamba serikali inatambua kazi nzuri ambayo mnaifanya viongozi wa dini katika kuhamasisha amani, katika kukemea utovu wa nidhamu, katika kujenga maadili mema kwa jamii yetu kuanzia vijana wadogo mpaka watu wakubwa.